Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina ujumbe mfupi kwako, naitwa Dr. Olivia. Mwite Mungu. Ukimuita Mungu katika hitaji lako ataonekana. Usitegemee tu watu wakuombee. Fungua kinywa chako leo na wewe umuite Mungu. Ni mwaminifu. Nina uhakika kabla mwaka huu haujaisha, ukimuita Mungu ataonekana kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kiroho chako kitaongezeka. Ziko faida za kumuita Mungu. Tunaye nabii anaitwa Yeremia, nabii wa maombolezo. Yeremia alitufundisha na alisema namna ya kumuita Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 3, neno la Bwana linasema kupitia nabii Yeremia, akasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema katika habari ya nyumba ya mji huu na katika habari ya nyumba ya Yuda zilizobomolewa, wana waliokuja kupigana na kuzijaza mizoga, hasira yangu na ghadhabu yangu, na kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Tazama, nitaleta afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudishia wafungwa wa Yuda na kuwajenga kama kwanza. Kuna vitu vingi, mtu wa Mungu, umewaita watu wakusaidie, umeita madaktari wakusaidie, wengine mmeenda extra mile. We ambaye hujampa Yesu maisha yako ama huna imani, umeita waganga na wachawi wakusaidie, umetegemea wanadamu wakusaidie. Lakini leo ujumbe wangu kwako, Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Ukimuita Mungu atakuponya magonjwa. Ukimuita Mungu utapata uzima wa milele. Yohana 3:16 na 17. Ukimuita Mungu hautatayarika na vitu vinavyoendelea katika maisha yako, katika kazi yako, katika karama na kipawa alichoweka Mungu ndani yako. Ukimuita Mungu, nguvu ya mauti itaharibiwa. Kwanza uelewe nguvu ya mauti ilishaharibiwa Yesu alipokwenda pale msalabani. Mauti haina nguvu katika maisha yako kama we utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu na kuombea neema ya kumuita Mungu. Ukimuita Mungu utaheshimu wazazi wa kimwili. Ukimuita Mungu utaheshimu wazazi wa kiroho. Ukimuita Mungu atakupa neema ya kumtumikia. Na ukimuita Mungu atakupa nguvu ya kuweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza yeye. Yoshua akasema katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Ukimuita Mungu atakupa nguvu za kumtumikia, nguvu za kulima, nguvu za kufuga, hata kama afya yako imetetereka. Ukimuita Mungu utaomba toba na rehema kila mara na kujitakasa. Biblia inasema, tazama, kesheni muombe, kwa sababu hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Ni kwa kumuita Mungu pekee utapata kuondoka hapa duniani kwa amani na kwa usalama. Ukimuita Mungu atakupa nguvu ya kupigana vita vya kiroho. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa kiroho. Waefeso 4 anasema, Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ambao kuna malaika, Yesu Kristo, utakatifu na amani, na kuna ulimwengu wa roho wa giza, mapepo, majini, wachawi, wasoma nyota, na kuna laana, umasikini na madhabahu za giza. Chagua leo unataka nini? Njia ni mbili. Ili uweze kupita katika njia mojawapo, lazima ukubali kuongozwa na ufalme mmojawapo. Nami niko hapa kukueleza, muite Yesu, ataonekana katika maisha yako. Ukimuita Mungu Atakusaidia uinuke na kusonga mbele. Ukimuita Mungu hata kama hajajibu, wewe utaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akijitambulisha kwa mwanadamu kama yeye ni Alfa na Omega, kama yeye ni Mungu anayepatikana, kama yeye ni Mungu ambaye ni maji ya uzima. Amejitambulisha kwetu sisi mara nyingi na ametokea watu wengi, wale wote ambao waliamua kuchagua kumwamini. Amejiita Mungu mwenye nguvu, amejiita Mungu anayepatikana. Ukimwamini Mungu, ukimuita hauhukumiwi. Biblia inasema yeyote ambaye amemwamini Yesu hahukumiwi. Ukimuita Mungu utazuia ulimi wako usinene mabaya. Ukimuita Mungu utamheshimu pia kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Amejitambulisha yeye ni niko ambaye niko. Yako majina mengi ya Mungu. Ukimuita Mungu utasikiliza nyimbo zinazomwabudu yeye. Atakupa neema ya kupenda sifa na shukurani. Ukimuita Mungu utamshukuru. Mtu wa Mungu naye nitazama, Mungu ametenda mambo mengi katika maisha yako. Uliwahi kufunga hata siku moja ukasema leo nafunga tu nimwambie alivyo mzuri, alivyo mwema, alivyo wa ajabu? Ukimuita Mungu atakufunulia siri zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, amani ni wapayo mimi ni amani ambayo sio ya ulimwengu huu. Atakupa amani. Ukimuita Mungu atakuwezesha kuwapenda adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakwaza. Mathayo sura ya 5:17 na kuendelea anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kuna watu wengi uko nao wanacheka na wewe, lakini ni maadui zako. Ila wewe ukiamua kumuita Mungu atawaondoa wale watu ambao ni wabaya, atakupa watu watakao kuwa faraja, watakao kuwa jibu, watakao kuwa na fursa ya kuyafanya maisha yako ya kimwili na ya kiroho yasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuita Mungu, hata kama ulitoka kwenye familia ambayo ina mizimu, ina maagano ya watu wanakufa kila mwaka, watu hawazai, watu hawafanikiwi, ni maskini, wewe binafsi anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Hata kama uko kwenye hiyo familia ambayo haiwezekani, ambayo ina laana, ambayo imedhulumu, Mungu atakuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 91 inasema, aketie mahali pasiri pake atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ukimwita Mungu tafuta machozi. Yeremia 31 mstari wa 26. Ukimwita Mungu utatoka katikati ya watu wenye mizaa. Na kuombea leo neema. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Ninaita neema, urejesho, kibali, uponyaji juu ya huo mwili. Pokea nguvu na neema katika maisha yako katika jina la Yesu. Naita jina la Yesu lisiloshindwa na chochote. Uwe mzima, uishi, ukatawale, ukavuke mwaka katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom. Endelea kumuita Mungu hata kwa ajili ya nchi yako, hata kwa ajili ya familia yako, hata kwa ajili ya kanisa lako, hata kwa ajili ya wafanyabiashara, hata kwa ajili ya majeshi yetu. Endelea kumuita Mungu kwa wakati na majira aliyokupa. Ubarikiwe.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.